Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Na Lowassa nilikuwa naye, kwa hiyo tulikutana naye kwa njia ya michezo, scouting na brass band, alafu ya nne kanisani. Naweza kusema alikuwa mchungaji wake kwa sababu mimi ni mchungaji, na the whole of 92 nilikuwa hapa usharika wa Monduli, mchungaji kiongozi usharika wa Monduli. The whole of 93, 94 September nikaondoka nikaenda Marekani kwa masomo. Kwa hiyo sasa alikuwa mshirika wa Azania Front na Monduli, na ninamkumbuka kwamba kamati kanisa tunaloabudu sasa hivi hapa Monduli Lutheran kubwa zuri, kadi ya kwanza ya mchango yeye ndiye alileta 1,200,000 mwaka 92 93. That was a lot of money, hela nyingi sana at that time. Kwa hiyo alirudisha kadi yake.
Kati ya kadi ngapi? Kati ya kadi ngapi?
Nafikiri tuliandaa labda kadi 100 hivi, lakini ya kwake ilikuwa ya kwanza, alikuwa wa kwanza kurudisha. Si swala la utajiri, ni swala la moyo. Kwa hiyo ningeweza kusema kwa upande wa kanisa, kwa kweli hatuwezi kumsahau.
Tulivyokujuza kwamba tutakuwa tunakuendelea kukuletea habari mbalimbali kutoka hapa msibani kwa Edward Lowassa, na huyu ambaye tumeweza kuzungumza naye ni mchungaji, ni mwalimu, amesoma pia na Edward Lowassa, ameeleza mengi. Kubwa ambalo analikumbuka ni uongozi wa brass band ambao alikuwa anaufanya Lowassa, anasema ulikuwa unamkosha sana. Usichoke kutufuatilia, endelea kutufuatilia, tutaendelea kukujuza kila linaloendelea.
Lowassa amefanya mambo makubwa sana katika usharika wa Monduli. Kwanza ni mtu ambaye kama ilivyosemwa hapa wa ibada, hawezi kukosa ibada siku yuko Monduli. Kwa kweli hata kama anaumwa sijui kwa kiasi gani atakuwa ibadani. Lowassa amesaidia sana usharika wa Monduli. Kanisa lililopo sasa hivi tunalolitumia pasenti 73 ni yeye ndiye ametoa pesa za ujenzi wa kanisa hilo. Wakristo pasenti kidogo sana. Alileta piano ndani ya usharika na pia alitoa vyombo vya vipaza sauti ndani ya usharika. Kwa hiyo Lowassa amefanya kazi kubwa katika usharika huu pamoja na paving zote zilizoko pale na uzio wa usharika ni kazi ya Lowassa. Lakini Lowassa pia amejenga hostel ambaye ni kubwa sana, ina vyumba zaidi ya 26 za kulala. Katika hostel hiyo 100%, 100%, kwa kweli ni yeye ndiye ametoa. Hata usharika ulipozidiwa na madeni ya JKT waliojenga hiyo hostel, Lowassa alikuja akafanya harambee, ikafutwa madeni haya yote. Kwa hiyo ni mtu muhimu aliyefanya mambo makubwa katika usharika huu. Mimi binafsi namkumbuka kama rafiki yangu, anamkumbuka kwa hayo ambayo ameyafanya, lakini zaidi namkumbuka kwa hali yake ya kibinadamu. Kwanza ni mtu wa kusamehe wale wote waliomdhihaki, aliwasamehe, hakuwa na neno nao.
Ambalo anakumbukwa nalo ni mambo makubwa matatu. Kanisa hili amekuwa sababu kubwa ya kujengwa na mchango wake mkubwa, kwa kanisa hili kujengwa. Lakini pia akatoa wazo la kuwa na hostel ile kwa ajili ya vijana wa usharika. Lakini haijaishia tu kutoa wazo, bado yeye akasimamia, na alipotoa wazo lile lilionekana ni kitu kigumu, lakini alisimamia kuhakikisha kwamba wazo lake lile linatimia. Ameendesha harambee zaidi ya 10 kwa ajili ya ile hostel, ndio mpaka pale imefika pale. Jengo hili nalo ameendesha harambee zaidi ya 4-5 Mpaka jengo hili likafikia hapa. Kwa hiyo kwa kweli amekuwa msaada mkubwa kwenye kanisa na amefanya mambo makubwa. Mpaka paving hizi palikuwa vumbi, lakini baadaye akaona sio vema. Siku mwaka mmoja kwa shukrani yake kumaliza mwaka akaja kufanya haya, akaweka paving na kujenga ukuta. Hizi paving pamoja na ukuta vilikuwa vinaenda pamoja. Pale ambapo tunaona pawezekani, anatoa wazo, wakati mkisita anasimamia linawezekana.